Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Tulionayo katika dawati letu la habari juma hili ni pamoja na Wizara ya Afya yatoa cheti cha shukrani kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mbunge wa Morogoro atoa msaada wa tani 7 za simenti kwa shule ya Waadventista Kitungwa. Katika habari za kimataifa, ADRA yatoa msaada kwa nchi za Afrika kupunguza makali ya Uviko 19. Katika habari za muziki na maburudisho, stu Event Solution yatoa kazi zaidi za santuri muonekano. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Waro Marekana, amewashukuru na kuwapongeza vijana ambao wametoa heshima kwa kanisa kupitia idara ya vijana kuchangia damu kwa nyakati tofauti kama sehemu ya matendo ya huruma. Tupate taarifa zaidi.
Ninamshukuru Mungu kwamba tarehe hii ya leo, tarehe 25 Oktoba 2021, nimepata fursa kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato kupokea cheti kutoka katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kitengo cha mpango wa damu salama. Cheti hiki kimetolewa na serikali kwa kutambua mchango wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Aidha, ninapongeza sana idara ya vijana ambao wamekuwa mstari wa mbele katika zoezi hili. Cheti hiki kinasema: Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mpango wa Taifa wa Damu Salama, cheti cha shukurani. Cheti hiki kinatolewa kwa Seventh Day Adventist SDA kutambua na kushukuru mchango katika kufanikisha upatikanaji wa damu salama nchini. Kimesainiwa na Dr. Dorothy Gwajima, mbunge, waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa la Waadventista Sabato ni washukuru sana vijana wa kanisa ambao wametupa heshima kwa kujitoa kwao kuchangia damu salama nchini. Vijana wa kanisa hili mchango wao umetambulika sana kiasi kwamba serikali ikaandika cheti hiki cha shukurani. Lakini ninaishukuru pia serikali kwa kutambua mchango wa kanisa. Bado kanisa vijana wa kanisa hili wangetoa na bado serikali ingekaa salama na wala tusingelilaumu. Lakini kwa kutambua hicho, tunashukuru sana serikali kutambua kile kinachofanywa na wadau wa maendeleo, wananchi wa Tanzania kwa Watanzania wenzao. Niwaombe vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato na waumini wote tuendelee kufanya shughuli mbalimbali zinazogusa jamii. Hii ni moja ya mguso mkubwa sana wa jamii, lakini shughuli mbalimbali, shughuli za utunzaji wa mazingira, shughuli za maendeleo katika jamii na kadhalika na kadhalika. Tuendelee kushikamana kwa pamoja kuigusa jamii. Mungu akubariki kijana wa Tanzania, Mungu akubariki kijana Mwadventista wa Sabato.
Naye mkurugenzi wa idara hiyo katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Dizombe, amesema kuwa huduma hiyo ya kuchangia damu ilianza mapema mwaka 2015 ambapo inafanyika katika programu maalumu iitwayo Matendo ya Huruma, na hivyo serikali imeishukuru kanisa kwa ushirikiano huo unaokoa maisha ya maelfu.
Katika mambo ambayo Mungu ametusaidia sana kufanikiwa ni pamoja na huduma ya kuchangia damu. Huduma ya kuchangia damu. Najua tangu mwaka 2014 kwenda 15 ilianzishwa huduma ya matendo ya huruma dunia nzima, tunaita ni matendo ya huruma.
Inaitwa Global Youth Day, ndio jina ambalo linafahamika sana. Na tangu mwaka 2015 tulipolihamasisha kwa vijana, wakalichukua kabisa vijana. Na kwa hivi kila mwaka tunapokuwa na Global Youth Day au Juma la Matendo ya Huruma, vijana wanajitokeza kwa wingi. Wameelewa ya kwamba wanaokoa maisha ya watu, na kwa hiyo wao wanajitokeza kwa wingi sana. Tangu tumeanza mwaka 2015, vijana huwa wanachangia katika union nzima, unit kuanzia unit 600 mpaka juzi juzi hii mwaka huu tumefika unit 800. Kwa hiyo unazidi kupanda, na kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana. Na nataka niwaambie, serikali ilipojua kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia idara ya vijana wanasapoti maisha ya watu kwa damu, kila mwaka kabla muda hujafika, mara nyingi tunafanya mwezi wa tatu, kabla muda hujafika mwezi wa pili tu wanaanza kutuona, wanatutembelea, wanasema jamani, mwaka huu mtukumbuke tena, mtukumbuke tena, mtukumbuke tena. Na kwa hivi tangu wakati huo, kama ikisikika kanisa la Sabato halijachangia damu, watashangaa sana, kwa sababu imekuwa ni tegemeo lao kubwa. Na kwa bahati nzuri hakuna dhehebu lingine lolote ambalo lina programu hii ya kuchangia damu, kuchangia damu kwa wagonjwa na watu wengine wanaohitaji damu, waliopata maajali na kadhalika, na kina mama wanaojifungua. Hakuna dhehebu lingine lenye programu hii. Na tangu tumeanza programu hii, hii programu ilifanya kanisa la Waadventista wa Sabato lifahamike sana. Huko wizarani, Wizara ya Afya linafahamika sana. Na hata tukienda mahospitali, nimepata shuhuda kwamba ukienda katika hospitali zingine, nimepata shuhuda kutoka Tumbi na Muhimbili kwamba akijieleza mgonjwa kwamba mimi ninatoka kanisa la Sabato, oh, ndio wale wanaotuchangia damu, nasema eh. Kwa hiyo unakuta saa nyingine wao wanapewa damu bure, wakati wengine wanatafuta kwa shida, lakini kipaumbele kama kuna msabato ambaye anatoka katika kanisa linalochangia damu salama, anapata kipaumbele cha kwanza kuletewa damu ya kumsaidia katika maisha yake. Na mimi na ushuhuda tu, mwaka jana nilikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa ameugua, amelazwa Muhimbili, figo zimefeli, aliishiwa damu. Lakini waliposikia kwamba wewe ndiye mkurugenzi unayeshughulika na vijana kutoa damu, sema ndio. Kwa hiyo nikakuta napata huduma namba 1, naletewa damu za kutosha. Wanasema tunathamini sana, wakasema hata kama na ndugu zako wengine ambao wana matatizo tunaweza kuwasaidia. Sasa nipende kumaliza kwa kusema tu ya kwamba natoa wito kwa vijana wale ambao hawajawahi kuchangia damu salama, basi zoezi hilo lipo na tusingoje mpaka mwezi wa tatu. Napenda kuyapongeza makanisa ambayo hata wakati wa makambi utakuta wakati wa makambi wanatoa wanachangia damu kwenye makambi. Nawapongeza sana hao. Nimeona kule Gairo, nimeona hapa Dar es Salaam, kanisa moja linaitwa Kanani na maeneo mengine, wakati wa makambi wanachangia damu. Kwa hiyo na mimi natoa wito tena, tafadhali tusingoje wakati wa makambi, kwa sababu tusingoje wakati wa mwezi wa tatu, kwa sababu ugonjwa hauna muda. Damu inahitajika kila wakati, akina mama kujifungua, watoto na watu wazima na wagonjwa, kila wakati mnaweza mkajiorganize, mkawaita watu wa damu salama, watafurahi na kushukuru, kwa sababu hakuna siku damu inatosha. Damu haitoshi, ni pungufu kila wakati. Mwezi wa sita tuliitwa Dodoma na Wizara ya Afya, mashirika yote ambayo yanachangia damu, yawe ni watu binafsi, yawe ni mashirika ya serikali, yawe ni ya kidini. Tuliitwa Dodoma, kule UDOM, kule chuo kikuu, kwa sababu kulikuwa na zoezi la serikali kutoa shukrani. Serikali iliandaa kitu fulani cha kutupongeza kwa sababu ya huduma hiyo. Na sisi kama nilivyowaambia, katika madhehebu tulikuwa peke yetu ambao tulipewa certificate ya serikali iliyosainiwa kabisa na yule aliyepewa dhamana ya kusimamia Wizara ya Afya, Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Tukapewa zawadi ya shukurani kwamba Kwamba serikali inatambua mchango wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika kuchangia damu Tanzania. Ndio maana tumezawadiwa ile certificate. Kwa hiyo ile certificate ni yetu sisi wote. Itutie moyo kusonga mbele, kuona kwamba kumbe hata kama nchi inatambua, basi tuongeze juhudi zaidi na zaidi kusaidia wahitaji.
Kwa nyakati tofauti, vijana walioshiriki katika programu hiyo maalum ya kuchangia damu wameeleza furaha yao kushiriki katika jambo hili.
Na kwangu mimi hapa leo ilikuwa ni mara ya kwanza kuja kufanya hii huduma ya kutoa damu, na namshukuru Mungu nimeanza salama, nimetoa salama, japokuwa nilikuwa naogopa kwa sababu ni mara ya kwanza, ila Mungu ameweza kunisaidia mpaka sasa hivi. Nilijua nitapata tatizo ila niko vizuri, namshukuru Mungu kwa hilo.
Ni mara yangu ya kwanza kuchangia damu na najisikia vizuri sana kwa sababu najua damu yangu inaenda kusaidia kuokoa maisha ya mtu ambaye anakaribia kuaga dunia. Wito wangu ni kwamba vijana wengi tunaogopa kuchangia damu. Kwa mfano hata mimi nilikuwa naogopa, lakini nimekuja kugundua ni jambo zuri na linampendeza Mungu.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Mahafali ya 8 ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari Kitungwa imehitimisha wanafunzi 131 na kati yao 53 wakiwa ni wa kike na 70 wakiwa ni vijana wa kiume. Tupate taarifa zaidi.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, mwalimu mkuu wa shule hiyo, Mwalimu Kazagata, amesema wanaimani wameiongezea nchi ya Tanzania vijana walio bora katika nyanja zote.
Wanafunzi wanaohitimu leo walijiunga na shule hii mwaka 2018 wakiwa wanafunzi 155. Wamezungumza taarifa hiyo. Wasichana walikuwa 65, wavulana 90. Lakini kwa sababu mbalimbali ambazo huwapata wanadamu, leo wanaohitimu ni 131, yani wasichana 53 na wavulana 78. Tangu walipojiunga na shule hii, walishiriki kwa moyo mkunjufu katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya shule yetu kwa ujumla. Sasa miaka 4 imetimia na hawana budi kuondoka ili kwenda katika hatua inayofuata ya elimu yao. Hii itawapa nafasi wengine kuja katika kisima hiki cha Kitungwa ili kuchota elimu na wao wakiendelea katika hatua nyingine. Ni imani yetu kuwa kwa msaada wa Mungu tumeiongezea nchi yetu ya Tanzania vijana wa kiume na wa kike walio bora kiakili, kiroho, kijamii na kimaadili kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Wapo wachache ambao, ndugu mheshimiwa, utapata fursa ya kuwapatia tunu za ubora mbalimbali kuwakilisha wenzao. Mungu akubariki kwa msaada wako utakaotusaidia katika ukuta huu. Tunaomba kwamba Mungu akubariki sana kwa sadaka utakayoipatia, kwani itaongeza ulinzi wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume katika shule yetu.
Wakisoma risala kwa mgeni rasmi, wawakilishi wa wanafunzi wa kidato cha 4 wameshukuru kwa elimu walioipata shuleni hapo ambayo imewajenga kiroho na kijamii, na kueleza kuwa mafanikio hayo ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri walionao kati yao na walimu.
Minne imetujenga zaidi kiroho, kimwili na kiakili. Pia imetujengea uwezo mzuri wa kujitambua na kufikiri, kufanya kazi kwa bidii na kufanya maamuzi sahihi. Vile vile tumeelewa umuhimu wa masomo, umuhimu wa kusoma vitabu mbalimbali kwa lengo la kupata ujuzi wa kuinua uchumi wa taifa letu. Pia elimu hii ya miaka 4 imetuwezesha kukua kiroho na kumjua Mungu zaidi pamoja na kumtumikia. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio hayo yamepatikana kwa sababu ya ushirikiano mzuri Kati yetu na walimu wetu pamoja na ushawishi mzuri wa mwalimu wetu wa darasa Sir Jairo Mahenge ambaye amekuwa bega kwa bega pamoja nasi kufanikisha safari yetu ya mafanikio katika masomo.
Akiupongeza uongozi wa shule kwa kuwekeza vyema kwa wanafunzi hao, mgeni rasmi wa mahafali hayo, mbunge wa Morogoro Mjini, Mheshimiwa Aboud, ametoa msaada wa mifuko ya sementi tani 7 kama mchango wake katika maendeleo ya shule hiyo.
Mimi niwatakie ufaulu kwa sababu historia inasema Kitungwa inaongoza. Ni 110, ilikuwa 118, lakini naamini msije mkaivuruga. Kwa jinsi mnavyoonekana mtavunja rekodi ya mwaka jana. Nimalizie kwa kuwapongeza walimu tena kwa kuanza na wanafunzi 69 na kufikia 609 toka 2011. Kutoa wanafunzi na ufaulu ndio mvuto kwa wazazi wengine kuleta wanafunzi wao au watoto wao. Umezungumzia changamoto za ujenzi wa ukuta. Nikiwa kama mbunge wa jimbo la Morogoro, shule ipo kwenye jimbo langu. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Morogoro, kwa niaba ya wazazi waliokuwepo vile vile, nitatoa tani 7 za simenti. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ahadi yangu, nitaitimiza wakati wowote kuanzia leo. Mwisho niwatakie wahitimu kila laheri, maana mitihani hamjafanya, mkafanye kama mchungaji Pascal alivyoomba dua, naamini Mungu ameipokea, mtafaulu wote. Niwatake wazazi waendelee kuwapeni moyo ili mmalize vizuri, mweze kuendelea na masomo yenu mengine katika malengo yenu ya kielimu.
Katika hatua nyingine, katika mahafali hayo, wazazi walimpongeza mwalimu aliyeonekana kujitoa zaidi katika swala zima la kuwasaidia wanafunzi.
Imeonekana ni vyema wazazi walipokaa, kuna mmoja ya mzazi ambaye alikutana naye usiku saa 4 akiwa na baiskeli. Yule mzazi alirusha kwenye grupu la wazazi, na wazazi walipoona, baadhi ya wazazi walisema haiwezekani mwalimu ambaye tumempa dhamana kubwa namna hii anahatarisha maisha yake katika namna hii. Kwa hiyo hapo hapo akasema mimi natoa kiasi fulani, na mwingine akasema natoa kiasi fulani. Kwa hiyo ile kundi likachafuka, likawa na mimi natoa kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani, na mwisho wa siku ikawa ni kwamba tutamnunulia chombo cha usafiri ambaye ni pikipiki. Haleluya. Basi napenda kuwashukuru sana wazazi kwa zawadi hii kubwa. Uwezo wetu ilikuwa ni kununua pikipiki ya kawaida Sun LG, na ndipo tulikuwa tumefikia, lakini ile jana wakati wanaenda kununua, walimu walifika pale wakaendelea kuguswa. Baadhi ya wale waliokuwepo pale wazazi wakasema haiwezekani kumpa pikipiki ya namna hii, tunataka tumpe pikipiki hata kama inaitwa pikipiki, lakini ina heshima yake. Kwa hiyo wakaamua kuchukua TVS ya shilingi 2,700,000.
Makofi kwa wazazi tafadhali.
Na kwa kusema hivyo, tunamkabidhi pikipiki yake rasmi siku ya leo, tunamkabidhi kadi yake na vitu vyote ambavyo vinaambatana kama taratibu za kisheria kumiliki chombo cha moto, tunamkabidhi leo hii.
Asante sana wazazi kwa zawadi hiyo nzuri.
Wazazi.
Kaka, kaka huyo kaka.
Anang'ara we
Kaka, kaka huyo kaka.
na pikipiki yake we,
Kaka, kaka huyo kaka.
anatabasamu we.
Kaka, kaka huyo. Basi asante sana. Mimi ninaendesha, nitakuendesha tu. Kwa hiyo brother, jioni usinikimbie. Maana mtaa tunakaa mtaa mmoja.
Ya, naona wazazi pale wanamkabidhi nyaraka zake, plate number pale na kadi.
Basi anakabidhiwa plate namba yake, kadi yake na funguo yake, na amekatiwa na bima pia. Mnasemaje kwa wazazi?
Wamempa bima kabisa, comprehensive kabisa, mambo yamekaa vizuri.
Amepata na bima kabisa. Basi.
Ndugu mgeni rasmi, askofu, mkuu wa shule, mkuu wa bodi ya shule, wageni waalikwa, wazazi, wanafunzi wa kidato cha nne, niko mbele yenu kusema asante. Hata sauti yangu inashindwa kutoka sasa. Asanteni sana, asanteni sana wazazi, Mungu awabariki sana.
Katika mahafali hii ya 8 ya kidato cha 4 katika shule ya Kitungwa Adventisti wamehitimu wanafunzi 131, kati yao 53 wakiwa ni wa kike na 70 wakiwa ni wa kiume.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na hivi sasa tunaelekea jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambapo wanandoa wameaswa kuwa na umoja na kuzuia sababu zote zinazopelekea kutengana. Hayo yamesemwa naye Mchungaji Amos Kitiu, mchungaji wa mtaa wa Sumbawanga, alipoongoza ibada ya ndoa ya mtumishi wa ofisi ya jimbo hilo mwishoni mwa wiki. Tupate taarifa zaidi.
Moja jumlisha moja kibiblia ni moja. Hili limetimia leo katika kanisa la Kasisiwe, wakati mchungaji Wilbrod Kitiu akilitimiza hili agizo la Bwana kwa kumuunganisha Ezra mtumishi kutokea Lake Tanganyika Field na Baraka. Fatana nami uweze kupokea mawili matatu kutokea katika eneo hili la Matai katika wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa.
Kuna watu wana jina gumu sana. Hao nao wako njiani sasa, wale wanakuja spidi spidi tu, wanakujaga spidi spidi, na watu wanashauku sana ya kuwaona kwamba hao watu wanaokujaga spidi spidi ni watu wa aina gani, ila kwa sababu wamevalia suti na wamevaa suti ambazo kwa kweli zimetoka
Mpaka tatu. Nikihesabu moja mpaka tatu, unabidi umpe na mwenzio sasa hiyo pasi ya kusafiria. Moja. Aha. Inua juu, inua juu, inua juu ya tiketi unataka kumpa sio kudanganya. Aha, hatujaona, hatujaona, hatujaona. Jamani, mmeona mjaona? Ah, mmeona mjaona? Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza upendezi.
Ninyi wake watiini waume zenu, ninyi kazi ni kutii, lakini kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Kwa akili. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliyoufanya katika mji wa Kana ya Galilaya, na ndoa imesifiwa zaidi na mtume.
Afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenga,
Nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenga, kulingana na amri takatifu ya Mungu,
kulingana na amri takatifu ya Mungu, na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu. Haleluya! Kulingana na amri takatifu ya Mungu,
Kulingana na amri takatifu ya Mungu, na kwa mambo hayo nakupa ahadi.
na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu. Haleluya! Namshukuru Mungu ya kwamba katika ndoa hii ya leo nimesisitiza mambo kadhaa, lakini kubwa zaidi ni kwamba wanandoa wanapoishi pamoja, hata likitokea jambo la namna yoyote, hamna kuachana, maana mpango wa Mungu ni kuishi watu wawili. Japo kuna bango fulani limeandikwa ambalo huwa mimi silielewi vizuri, wanasema ndoa ni ya watu wawili, watatu ni ibilisi, Lile bango sio lenyewe, yule msanii aliishiwa maneno. Ndoa ni ya watu wawili, watatu ni Yesu. Kwa hiyo inapokuwa imetokea mafarakano, basi ni kumwomba tu Mungu wetu ili aweze kuwa ndiyo mpatanishi mkuu wa maisha yetu ya ndoa tena.
Katika siku ya leo tumekuwa na siku ya pekee sana. Mtendakazi mwenzetu Ezra Prospero amefunga ndoa, amefunga pingu za maisha katika kanisa la Kasisiwe. Na kwa sababu hiyo, kama idara ya kaya na familia inapenda kumpongeza sana mtumishi mwenzetu kwa hatua hiyo ambayo ameweza kuifikia. Na kwa sababu hiyo ninapenda kutoa wito kwa watendakazi wengine katika taasisi mbalimbali ambao bado wanaishi single, maisha ya single, kwamba na wao waweze kuchukua hatua ya kuweza kufunga pingu za maisha. Lakini pia napenda kutoa mwito kwa vijana katika jimbo la Ziwa Tanganyika ambao bado wanaishi wenyewe wenyewe, basi na wao pia waweze kufuata nyayo hizi ambazo mtendakazi mwenzetu pia ameweza kuzifanya. Na kwa sababu hiyo tunaenda kutia moyo, fanyeni hivyo na kuzidi, ndivyo tutakavyoendelea kubarikiwa kwa kufuata utaratibu wa kanisa.
Leo niko hapa kwa ajili ya kushuhudia harusi ya sekretari mwenzangu ambaye ni Ezra Prospero ambaye amefunga ndoa katika kanisa hili la Kasisiwe, na ninamtakia kila la heri katika mwanzo wa maisha yake ya ndoa.
Kutoka hapa hapa katika kanisa la Kasisiwe sina mengi. Ulikuwa nami mchungaji Harun Nehemia Kikiwa, mtangazaji wako kutoka Lake Tanganyika Field.
Asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa hiyo, na hivyo basi tunapata nafasi ya kuelekea kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunaendelea na sehemu ya pili ya mazungumzo tuliyoyafanya na Mchungaji Joseph Dizombe, mkurugenzi wa idara ya vijana Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, tukizungumzia mambo kadha wa kadha ya maboresho ya idara ya vijana kutoka kwa Conference Kuu ya Ulimwengu.
Naam, mtazamaji wa Kivulini, karibu tena katika dakika hizi chache ambapo tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kivulini ambacho tumekianza tangu juma lililopita, tukiwa naye Mchungaji Joseph Dizombe, mkurugenzi wa idara ya vijana, muziki na chaplainsia katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania.
Mambo mengine ambayo napenda nizungumze, kuna program nyingine ambayo tulianza miaka michache iliyopita inaitwa OYIM.
Ojim.
OYIM. OYIM maana yake ni One Year in Mission.
One year in mission.
Inaitwa OYIM. Huu ni mradi wa uinjilisti wa vijana. Tulianza miaka michache iliyopita kama minne hivi iliyopita, na sasa unakuja tena kwa mkazo mkubwa. Huu ni mradi wa uinjilisti unaoitwa One Year in Mission. Kijana anajitoa mwaka mmoja mzima kufanya shughuli za utume, mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Anaacha shughuli zake zote. Kama alikuwa mfanya biashara, anaacha.
Anaondoka anaenda mahali fulani.
Anaenda mahali fulani ambapo tunamuelekeza aende, na anafungua kazi hapo. Na General Conference inaleta, kuna fungu linakuja. Lakini pia hata union inayo ya kumsaidia kujikimu na hivi.
Kwa hiyo kwamba atakuwa ili kupata angalau vitu vya kujikimu na
Kwa hiyo General Conference inachangia, division inachangia, inachangia, conference inachangia, na kanisa la mahali na mahalia linachangia pia.
Linachangia.
Safari iliyopita tulielekezwa sana kwenda vijijini. Tuliwapata vijana na walifanya kazi nzuri. Ripoti iliyotolewa General Conference ilionekana huu mradi una mafanikio makubwa sana kwenye kufungua kazi, na vijana wengi walijitoa.
Kwenye kufungua kazi maeneo mapya.
Hata wanafunzi ambao walikuwa wanangoja, tuseme wanangoja matokeo, unajua wanakaa mwaka mzima wamekaa tu wametulia, waliingia kwenye project wakaenda. Kwa hiyo taarifa zake zikawa nzuri, wakafungua kazi ambayo makanisa mahalia yalipewa kuendeleza. Unaona? Sasa muda ulipoisha wa yale mafungu, vijana walirudi tena kwao. Sasa mradi huu unakuja katika design tofauti. Safari hii mkazo ni mijini, sio vijijini.
Sio vijijini tena.
Sasa hivi ni mijini kwa sababu imeonekana ya kwamba Vijana wengi wanakimbia vijijini, wanakimbilia mijini, wako wengi. Kwa Dar es Salaam peke yake nimejaribu kufanya utafiti kidogo, nikaona takwimu zinaonyesha kwamba kila siku vijana wanaingia Dar es Salaam hawapungui 500 kila siku.
Ni wengi, ni wengi.
Kwa hiyo wanazidi kuflock, wako wengi. Na unakuta vijana wengi wako vijiweni, wanakaa tu wanangoja ni madeiwaka, wanangoja kwenda udereva, wanangoja kwenda kupakia kokoto, wapo tu kwenye vijiwe humo, malori fulani wadandie waenda kupakia kokoto. Vijana wengi wako wanafungua saluni. Vijana wengi wameungana, wanauza humo kwenye magenge. Unakuta vijana wa kike na wa kiume kwenye magenge, wanatengeneza chakula, chai, chapati. Vijana wengi wako kwenye magereji, wanajifunza kutengeneza magari. Yuko tu wanachungulia tu, akija fundi wamejaa tu wako 20 wote wanatazama. Hawa wako wengi. Boda boda wako wengi. Kwa hiyo sasa focus ni mijini.
Ni mijini.
Ukiangalia hawa ndugu zetu wa Masai ambao wanafanya ulinzi, utakuta kwenye wana miti yao huwa wanakutana vikao, wanakutana wako wengi.
Wapo wengi. Kwa hiyo inawezekana target ambazo mmezijiwekea ni kuenda kufikia katika maeneo hayo ambayo vijana wanajikusanya katika shughuli zao za kila siku.
Ambao vijana wanajikusanya katika shughuli zao za kila siku.
Na je, itakuwa inafanyika sasa ni mikutano ya hadhara au ni ile sasa uinjilisti kama wa nyumba kwa nyumba?
Haitakuwa mikutano ya hadhara. Hapo vijana walipokusanyika hapo, wanafanya urafiki nao. Unajua hata gereji hawakai saa zote, wanatengeneza, wanangoja magari. Hapo hapo wanaanza kufundisha Biblia.
Kwa maana hiyo hivyo watahitajika vijana ambao watajitoa sasa.
Hapo hapo.
Kama ilivyokuwa ni kwenda kijijini, sasa wanakuja kwa ajili ya kupita maeneo
Na wanakuwa na maeneo yao, yani maeneo ambayo kila siku akiamka anaenda pale.
maalum.
Kila siku amejipatia genge, akiamka anaenda pale. Na General Conference ina fedha za kusupport mpango huo kwa vijana, kuwapatia nauli, vitu vya kujikimu. Lakini anatokea nyumbani. Yule wa vijijini walikuwa wanahama kabisa, wanaenda kupanga huko huko. Lakini sasa wa mijini kama ni Morogoro, kama Dar es Salaam, anatoka hapo, maana vijana wako tu humo, wako wengi tu.
Ila wa hapa mjini wanatokea hapa. Kila mtu eneo husika.
Wewe unatengeneza kijiwe na unafanya urafiki na vijana. Na tutawapa semina kwanza namna ya kufanya. Kuna vitu vya kwanza kuandaa kwanza. Huwezi kufika na kwanza kufundisha Biblia, hawakujui ni nani. Kuna vitu ambavyo vya kufanya tutawafundisha.
Na hata hivyo sasa pengine vijana hawa wengine wanatutazama hivi sasa, watakao kuwa sasa na ile moyo wa kujitoa kujihusisha na programu hiyo maalum, wanapataje?
Yes. Yes. Yeah. Ziko form ambazo tumetuma kwa wakurugenzi wa vijana wa kila conference na field. Na in fact wengine wameshaanza kujaza, nimeshaanza kuona zinakuja. Kwa hiyo wakijaza zile form zinaelekeza, ile form zinatumwa kwetu na viongozi wa conference, sisi tunatuma division, division inazicompile, basi inatuma general conference. Na tukishawajua tayari, kazi ya kwanza kabisa hasa tunataka tuanze mwakani ni kufanya seminar. Tunawaita kabisa, tunafanya seminar siku 2 hata 3 kuwa orient wajue nini cha kufanya watakapokuwa wameenda katika maeneo yao.
Wameenda.
Yeah.
Pengine mkurugenzi, kwa leo tuishie hapa.
Yes.
Mnatuandaa kuwa na siku nyingine ya mwendelezo wa kuona kile ambacho mmejipanga katika mrejesho wa mikutano hii ambayo mmeifanya kutoka Conference Kuu ya Ulimwengu.
Ndio. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Naam. Mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, kwa juma hili tunaishia hapa. Kama nilivyokuambia tangu awali, tumekuwa naye mchungaji Joseph Dizombe ambaye ni mkurugenzi wa idara ya vijana, muziki na chaplainsia katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tumeanza kwa uchache, anayo mambo mengi. Na hivyo basi nikualike juma lijalo uendelee kufuatana pamoja nami katika dakika hizi chache za kivulini, ambapo tutaendelea na sehemu nyingine ya pili kutazama na kusikia mipango mikubwa hiyo ambayo inaelekezwa kwa vijana.
Na mtazamaji, naamini umesikia mengi na hivyo basi tutaendelea kubarikiwa juma lijalo katika mfululizo wa sehemu hii ya Kivulini kutoka kwake Mchungaji Joseph Dizombe. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji na tutakuwa naye Mchungaji Mark Warwa Maikana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Ninapoona shida, kukata tamaa Kuporomoka na huzuni ikitawala ndani ya jamii ninayoishi, moyo wangu unawiwa kufikisha habari njema ya Mungu mwenye kujali na mwenye upendo mwingi. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu.
Tinyaule kwatendanga wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nawena kuna wayaula wote wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nangu apa ndauka kuna waulila wuti vanu lilove lya Nungu kuvatenda wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali mchanga bado na mwororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana. Mnaonipata mseme amen. Nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote za dunia. Ninatoa wito kwa wanaojenga makanisa kokote, hata kama nyumba haisemi inapaswa kuwa kubwa mno. Mnanielewa lugha iliyotumika hapa? Si mmeona sasa hivi nabii jambo lake halianguki, si mmeona jamani? Sasa kama ingepigia kelele hapa, imani ingetoka wapi ndani yangu? Wote mnaojenga makanisa, iwe mjini iwe kijijini, ninawapa habari hii. Nyumba kwa ajili ya Mungu haijalishi ukubwa wake, wazee, size yake haijalishi, lakini inapaswa kuwa nzuri mno. Neno nzuri tu kivumishi hakikutosha, kikaongezewa kielezi. Siku hizi hata Waswahili hawapo, wanakikosea sana. Neno nzuri ni kivumishi, adjective, na nzuri sana mno ni kielezi, adverb.
Yaani hakuna lugha ya kuonyesha iwe nzuri namna gani mno, yenye sifa ya fahari katika mataifa yote. Ndio maana Mungu anaifanyia mchero. Yaani mungekosea Mwenge na mmefanya vizuri, mmeicheza hapa. Niwaulize swali, hii nyumba ni nzuri mno yenye sifa iliyochezwa hapa? Aha. Au ni relative, mtazamo ni relative. Lakini kwa kweli ni nzuri mno. Kwa hiyo Mungu akasema ninataka nifanye makao na wanadamu. Mimi Yahwe Mwenyezi Mungu ninakaa mbinguni na dunia yote ni yangu, lakini nataka nitembee katikati ya Israeli. Wanifanyie makao, wanifanyie maskani, nikae kati yao. Watu wa Mwenge, kwa kujenga nyumba hii Mungu anataka kukaa kati yenu. Usimudhalilishe Mungu kwa kuweka kitu cha ovyo. Nimechunga makanisa ya mjini na kijijini. Nilienda mahali fulani nikakuta kakanisa kabovu kabaya, kamezekwa vibaya, madirisha hayapo, venti mule ndani haipo, watoto wanalia kwa kukosa hewa, hata akinyonyeshwa analia tu. Mzee wa kanisa akasimama akasema, mapepo na yashindwe kwa jina la Yesu. Kumbe sio mapepo, hawana hewa. Na mimi nilipoingia nikaanza kupiga chafya, kanisa baya. Lakini nilipotazama mbele kwenye kibweta pameandikwa dunia yote ikae kimya mbele ya hekalu la Bwana. Nasema watu wana utani. Yaani hili nalo kwake. Anyway, kwa sababu nilikuwa mchungaji mpya, Sabato iliyofuata nikawaita, nikawaambia kesho tunabomoa. Na tukabomoa kabla ya kuweka hata shedi, tukawa tunasali chini ya mti. Mzee mmoja akasema, sasa kama pasi unabomoa nyumba ya Mungu, mimi sikuelewi. Mimi siko nasema kabla sijabomoa nyumba wewe utakuwa umebomolewa na Bwana. Silete utani hapo. Nenda naita baraza sasa hivi, uzee ukutoke, ubaki raia. Hatutaweza kuwa na kiongozi wa design hii. Akasema nimekubali pasa, haya chukua shoka twende. Tukakapiga chini, kakaanguka. Leo wana kanisa la Marumaru zuri mno kijijini.
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wizara ya Afya yatoa cheti cha shukrani kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mbunge wa Morogoro atoa msaada wa tani 7 za simenti kwa shule ya Waadventista Kitungwa. Katika habari za kimataifa, ADRA yatoa msaada kwa nchi za Afrika kupunguza makali ya Uviko 19. Katika habari za muziki na maburudisho, stu Event Solution yatoa kazi zaidi za santuri muonekano. Naam, tumerejea mtazamaji, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Shirika la misaada la Kiadventista ADRA limesafirisha kontena 6 za vifaa vya matibabu kuja katika nchi za Afrika kuendelea kusaidia wahanga wa COVID-19. Tupate taarifa zaidi.
Hii ni awamu ya pili ya msaada wa madawa kwa nchi za Afrika tangu janga la Uviko 19 kuanza.
In Africa alone, where reportedly more than 5.7.
Afrika imetoa ripoti ya zaidi ya kesi milioni 5.7 na vifo zaidi ya 145,000 kutokana na janga la korona mwaka huu.
Mpango wa muda mrefu ni kupunguza madhara ya Uviko 19 kwa jamii za hali ya chini na kuhakikisha wafanyakazi wanaotoa huduma za afya na wagonjwa wanakingwa na kupata uangalizi muhimu.
Scheduled for February 2022.
ADRA International sent this report.
Msaada huu unagharimu zaidi ya dola milioni 3 za Kimarekani ambazo zimenunua vifaa vitakavyokwenda kwa ofisi zetu za Afrika na taasisi za Kiadventista, jamii kwa ujumla na zaidi kwa wafanyakazi walio mstari wa mbele katika sekta ya afya. Nchi zinazonufaika na msaada huu ni pamoja na Ghana, Malawi, Namibia, Zambia, Uganda na Demokrasia ya Kongo. Msaada huu wa dola milioni 3 unatoka katika taasisi za afya za Kiadventista huko California kwa kushirikiana na ADRA pamoja na washiriki wengine.
This is more than $3 million worth of medical supplies and PPEs going to our African offices, our Adventist institutions, the community at large, but mostly also to the frontline workers, those working in healthcare and fighting COVID with vaccination programs and whatnot. And as you see here, we
Tangu kuanza kwa janga la Uviko 19, ADRA imeendelea kuongeza wigo wa msaada kwa nchi nyingi na mpaka sasa imefikia zaidi ya watu milioni 20 waliopewa msaada na zaidi ya nchi 26 zikiwa zimefikiwa.
With the hospital system in Africa together, there's a bigger impact for the communities, the most vulnerable communities in Africa.
Na mtazamaji, tunaangazia sasa habari za muziki na maburudisho. Juma hili katika Mbiu ya Kusini tunakuletea mwimbaji Doris Sayo ambaye anakuja na wimbo unaosema Wewe ni Mshindi, ikiwa ni miongoni mwa kazi zilizofanywa na STU Events Solution. Karibu ubarikiwe.
Yale yanayo kulemea sasa hayana nafasi kesho. Vita unayo
Naam, hongera sana Doris Sayo kwa kazi hiyo, lakini pia mtazamaji waweza pia kupata huduma hizi kupitia STU Event Solution. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tuliyoitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake Shabatu Nicholas Ngoye. Yeye anasema vishawishi na tamaa hutuondoa kwenye majukumu tulionayo. Lakini maoni yake Elia Myombo kutoka Mererani Manyara, yeye anasema unapoendesha chombo cha moto barabarani unatakiwa uwe na umakini wa hali ya juu ili kuepusha ajali zinazoweza kuzuilika. Mwisho, baki njia kuu, michepuko sio ishu. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU ni kushukuru sana na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Mashairi haya yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha sana katika mashairi katika siku ya leo. Na shairi la kwanza ambalo ninaenda kuligani linaongelea kuhusiana na korona. Linasema hivi: siku moja Bwana Yesu kaketi na wanafunzi hao wapate majibu yaletayo usahihi. Ni mwisho wao ulimwengu, na wao walifikiri yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Na Yesu kadadavua hali ya mwisho ilivyo, matetemeko na njaa, manabii wa uongo, magonjwa kila kukicha, vita visivyo ukomo. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Korona vuka mipaka, kuwakimbia Wachina, kuangamiza maisha ya hao walao nyoka, kushindwa kuizuia na sasa ina koroma. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Korona ina koroma mijini na vijijini, michezo kusimamishwa, shuleni hakukaliki, biashara kusimama, anguko la kiuchumi. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Kanisa nalo kufungwa, waumini kutikiswa, nayo maji kutakasa nyumba zote za ibada. Hofu yazidi kutanda kila kona ya dunia. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Simama ewe shujaa, ondoa roho ya woga na mpe Yesu maisha, tafukuza wako woga, makosa ataondoa, dhambi kuzisafisha. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Ataondoa kirusi kibaya kuliko korona, moyo ulio kamili hakika utaupata, chuki ya kweli ya dhambi kujaza yako maisha. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu.
karibu. Hakika hii dunia siyo mahali pa kwetu, kila siku ni majanga, amani hakuna pote, na sasa itaanguka, haitasimama kamwe. Yote yanapotokea, ukombozi u karibu. Kwa kweli twaisubiri paradiso ya milele. Wazee walosubiri wenye imani ya kale walitetea imani ili kuishi milele. Yote yanapotokea, ukombozi u karibu. Mpenzi, ubarikiwe sana na hilo shairi ambalo lilikuwa likiongelea kuhusiana na korona, ambalo limeandikwa na mchungaji Mbuti Zakayo Kusekwa.